Hebu tukae katika mafundisho tuliyofundishwa, lakini pia ujue unajifunza kwa akina nani. Usijifunze kwa watu walioshindwa, jifunze kwa watu walioshinda, watu waliofanikiwa, na wewe utafanikiwa. Na hasa katika kipindi hiki tunachokiishi cha sasa, kinanitaka mimi na wewe tuishi kwa kumtegemea Mungu sana na kwa kumwamini Mungu sana, pamoja na kutunza huo umbali, pamoja na kuvaa maski, pamoja na kunawa unapoingia na unapotoka, na kanuni hizo zingine zote. Lakini hebu tujifunze kwa wenzetu waliokuwa kabla yetu, walimtegemea pia, walimtumaini Mungu, lakini walivuka na walitoka wakawa wako salama. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tena amina. Mwambie mwenzako usikose kufika ibadani, usikose kufika kwenye maombi. Maji yako pale, ukitaka kuvaa maski, vaa maski, nawa, tunza zile taratibu zote, usikumbatiane na mtu. Nilishasahau mimi pale mwenyekiti na ujumbe wake walikuwa wametoa risala. Tumezoea kupeana mikono, mimi nilishasahau, nilisimama tayari kwa ajili ya kutoa mkono, kumbe nikaona mwenyekiti anafanya tu hivi, nikacheka tu. Mambo haya hatukuzoea, lakini ni kitu cha mpito ndugu zangu, tutapita. Hebu tujifunze kwa wenzetu waliokuwa kabla yetu katika Biblia, alafu tukae katika ile mafundisho, tunavuka salama mpaka ng'ambo ya pili. Naomba mwambie mwenzako ondoa hofu. Naomba mwambie mwenzako ondoa hofu. Naomba mwambie mwenzako ondoa mashaka. Nilimsikia rais wa nchi yetu siku moja akisema kwenye hotuba zake kwamba unaweza ukafa kwa hofu hata kabla ya korona yenyewe. Na si muda mrefu mkuu wa wilaya alituita, tulikaa naye hapo hospitali ya mji, na yeye pia alisema hofu inaweza kuwa ni mbaya zaidi kuliko hata korona yenyewe. Tunza kanuni zote za kiafya tulizopewa na wataalamu, lakini hebu mtu wa Mungu aliyeokoka itupe nje hofu. Si kwamba usijali, si kwamba uwe mzembe, lakini itupe nje hofu. Alafu observe zile kanuni zote, alafu kaa kwenye mafundisho haya ambayo tumefundishana ya neno la Mungu na kuhakikishana, na alafu ujue unajifunza kwa kina nani walioko sasa hivi na hata waliokuwa kabla yetu katika siku za Biblia.